Alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu, min qablihi, kabla hii Qur'ani, hum bihi, wao kwa kitabu kile, yu'minuna, wanaamini mpaka mambo haya sasa. Walikuweko watu waliosoma Taurati, halafu kutoka Taurati wakamwamini na Nabii Muhammad. Mtu mmoja mfano ni Waraka bin Naufal, kaka yake Bibi Khadija bin Ami, mtu wa Maka, wanamwita Baraka ibn Naufal, wanamtambua mpaka Jerusalem kwenye museum kumbukumbu yao lipo jina la huyo Waraka bin Naufal. Alikuwa Maka, alikuwa anajua Taurati nje ndani ndani nje kama vidole vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka kwenye Jabal Hira akaenda kwa Bibi Khadija mke wake, ana baridi ya homa kutokana na mtikiso wa Jibril kule aliposhushiwa Iqra, akasema zamiluni zamiluni zamiluni, nifunikeni maguo, nifunikeni baguo, na hisi baridi. Bibi Khadija akaambia kwani kuna nini? Wakamfunika nguo. Akaeleza, akaambia asubuhi kesho twende kwa Waraka bin Naufal kakaangu, mtu mzima anawazaa wote, kikongwe kilikuwa mpaka kope zishafanya mvi, kibonge cha mtu kwa umri, kijeba kimekula chumvi, lakini Taurati anayo kichwani. Wakafika kwa Waraka bin Naufal. Bibi Khadija akamwambia mume wangu kaona hili, kaona hili, kaona hili kwenye pango. Akaambia usiogope, innahu namus alladhi jaa li Musa, huyu ndo Jibrili yule yule anaitwa Namus kwenye vitabu vilivyotangulia, alishamfikia Musa na weka kujia. Wa atamanna lau akunu maka idha akhrajaka qaumuka, nami natamani nije niwe pamoja na wewe watakapokutoa watu wako katika mji huu wa Maka. Mtume akashangaa akasema, awa mukhrijiyahum, watanitoa hawa wananiita Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, pesa zao na kamata mimi, migogoro yao namaliza mimi, wananipenda sana, watanifukuzaje hawa? Akamwambia ma jaa nabiyun bimithli ma jita bihi illa udhiya wa ukhrija min baladi, hajaja nabii yoyote kwa mambo yanayofanana na unaokuja nayo wewe ila atafanywa mauti na kutolewa katika mji wake. Mtume akarudi anatikisa kichwa, watanitoa kweli hawa? Wamepanga kumuua. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka au yuthbituka wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Yale yale aliyosema Waraka bin Naufal yakasimama kama alifu, hayakupinda popote. Kwa hivyo yule Waraka alikuwa anaijua Taurati, akaiunganisha akaipata na Qur'ani, na akaendelea kuwa Muislamu kwa kufahamu ile Taurati, hakubaki kwenye Uyahudi. Tumefahamiana? Ndio Mwenyezi Mungu anasema alladhina atainahumul kitaba, wale ambao tumewapa kitabu cha Taurati, min qablihi, kabla yake hii Qur'ani, hum bihi, wao kwa hii Qur'ani, yuminuna, pia wanaamini, kwa sababu imeunganishwa na nini? Na Taurati. Na wengine wakasema bihi ay bi Muhammadin, hum bihi, wao kwa huyu Muhammadi, yuminuna, pia wanamwamini kwa sababu kaunganishwa na Nabii Musa. Tumefahamiana hiyo? So Ismail, I'll give you in brief. In Mecca, when Prophet Muhammad, peace be upon him, started to say, I am a prophet from Allah, people, many of people, they said, you are a liar. They didn't accept him. One day, when he came from the cave, while Iqra started there, he went to his wife, Khadija, radiallahu anha, And Khadija, and he said, cover me, cover me by clothes, Zamiluni. I feel fever. You know fever? Had you got a fever once? What is sign of fever you have? A sign of fever. If you have fever, what is sign you feel? You feel hot or cool? Cool or hot? Good. Then cool, hot, whichever the case. She took Prophet to Waraka bin Nawfal. Waraka bin Nawfal was a cousin of Khadija. Cousin, their fathers are brothers. But he was an old person. His hair is getting white. And he was reading Torah, a book of Moses. And he said, if this is a sign of you, Muhammad, then you are like Moses, and you will be a prophet. And your people, they will send you out of this city. He said, how can they send me out of this city while I'm a trustful person and truthful person among them? He said, you don't know. Any prophet came to his people with such thing you came with, they will throw him, they will stone him, and they will bring him out. And it occurred as Waraka bin Nawfal said. You understand? Let us continue. Wa idha yutla alayhim, na zinaposoma kwao au inaposomwa kwao Qur'an, ndo ile tusema bihi, tukasema pale itafsiriwe kuwa ni nini? Qur'ani, wanaiamini. Wa idha yutla alayhim, na inaposomwa kwao Qur'ani, qalu, husema amanna bihi, tumeiamini. Ijapokuwa mwanzo walikuwa wana Taurati, lakini sasa ikisoma Qur'ani wanasemaje? Tumeiamini. Innahu alhaqqu min rabbina, hakika hii ni haki itokayo kwa Mola wetu, kama ilivyotoka Taurati. Imefahamika? Inna kunna min qablihi muslimina, hakika sisi tulikuwa hata kabla hii Qur'ani tayari ni Waislamu, tunamfuata Nabii Musa. Kwa hivyo sisi kazi yetu kuendelea tu, katoka Musa kaja Muhammadi, tunakwenda nao tu. Hata ya mambo ya darsa, wakati mwingine mwalimu akiondoka akaja mwingine, watu wanakata, wasema si mwalimu wetu yule yule tu. Inategemea kama huyu aliyekuja hapingani na yule, anaendeleza, kwa nini ukate darsa? Na ndio maana nataka kukwambieni, huku kwetu wakati mwingine mambo ya dini yanategemea ushabiki na mtu. Nenda sasa hivi msikiti wa Kikwajuni, kama unakumbuka alipokuweko marehemu Sheikh Nasr, ulivyokuwa siku za darsa, alafu nenda sasa hivi katazame ratiba pale, wallahi mtoto kama chozi. Hivi ndo ulivyo huu na tulivyokuwa. Raha leo kaitizame ilivyo sasa hivi. Sasa hii maana yake nini? Hakuna mtu aliyekuja kuweza kuvaa viatu. Mzee alikuwa na viatu saizi yake ilikuwa kubwa sana, kila anayevaa kina pwaya, au vipi? Mimi nilikuwa nakwenda, nimeanza kwenda msikiti wa Kikwajuni mwaka 1978. Nani hapa mwenzangu 78 alihudhuria darsa? Labda baba mkubwa mzee wa mvi uliwahi kuhudhuria darsa 78 we? Bado hizo mvi zako zote hujanipata mie kwa rekodi. Waraka bin Naufal wewe. Ali sawa. Mimi na wewe tunakwenda sambamba. Huyu hapa bwana Ali njoo, kwa heshima njoo. Njoo kwa heshima yako Ali njoo. Simama. Huyu mwenzangu tunakwenda sambamba, mwangalieni. Ali Danda kweli 78 inawezekana mara baada ya kufa Sheikh Saidi Njugu tu. Umeanza wewe au ulikuwa umeanza na Sheikh Saidi? Ulianza na Sheikh Nasr? Kakae. Jazakallahu khair. Answer. This is my level. Eh? My mate. This is my mate. Many things We started together. Huyu rika na namna yangu tunakwenda pamoja. 78 maziko ya marehemu Saidi Njugu, tumeenda kumzika kule Fumba Bweleo, sijui wapi. Nimeparamia magari ya Molem, tumekwenda tumerudi, imetangazwa darasa itaanza na itashikwa na Nasoro Abdallah Bacho. Ndio mimi naanza kwenda darasa pale. Nakumbuka kwa udogo wangu siku moja nimekaa safu za mbele, afu nikanyosha miguu kama huyu bwana Sheikh Nasoro marehemu, kunyoshewa miguu hapendi, na anaona ni kinyume cha nidhamu ya darasa. Akasema, wewe kunja miguu yako, uko kwenye darasa. Ananiambia mie. Nikakunja miguu, nikawa namwangalia na mshangaa. Alafu tulipotoka kanita, ilikuwa Ramadhani, sio ilikuwa si Ramadhani. Akaniambia, njoo, mbona ushiki msahafu wewe? Nikamwambia, si umesomesha suratu Swadi leo? Wapi nimeanza? Kaambia umeanza wa hal ataka nabaul khasmi idh tasawwaru almihraba idh dakhalu ala Dauda fafazi'a minhu. Akasema basi bwana, usikae na msahafu, kamata kwa kichwa, kwa heri. Akapanda baskeli akaenda zake. Mimi wakati huo shamaliza chuoni na dunda tu, mara niko mpirani, mara niko msikitini. Tumevamiana. Basi innahu alhaqu min rabbina, hakika hiyo ni haki kutoka Mola wetu. Inna kunna min qablihi, hakika sisi tulikuwa kabla ya hii Qur'ani, kabla ya huyu Nabii Muhammadi, muslimina, tayari ni Uislamu wanaomfuata Nabii Musa. Kwa Nabii Musa alisemaje kwenye sura Al-Araf pale alipoambiwa lan tarani, aliposema rabbi arini anzur ilaika, Mola wangu jitokeze nikutizame. Qala lan tarani, akaambia huwezi kuniona, walakin anzur ila aljabal, lakini liangalie jabali. Falamma tajalla rabbu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala inni tubtu ilaika wa ana awwalul, akajisalimisha. Kwa hivyo Nabii Musa naye tangu mwanzo amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuna tabu. Ulaika, watu namna hiyo tuliowasema, yu'tauna ajrahum marratayn, watapewa ujira wao mara ngapi? Mara mbili. Mara ya mwanzo kwa kumwamini Nabii Musa na kumfata, na mara ya pili kwa kumwamini Nabii Muhammad na kumfata. Kwa hivyo watapata thawabu za huku na huku. Tumefahamiana au bado? So walimwamini Nabii Musa wakamfuata, si walifanya mema kwa kumfuata Nabii Musa? Thawabu zao zipo hazipo? Halafu wamekuja wakamwamini Nabii Muhammad wakamfuata wakafanya mema, thawabu zao zipo hazipo? Kwa hivyo watakuwa wanafungu lile na wanafungu la huku. Tumevamiana, kule wamechuma na huku wamefanyaje? Ulaika alladhina yutauna ajrahum marratayn bima sabaru, kwa sababu walivumilia kufuata sheria ya Musa we, na alipotokea mabadiliko wakasemwa, nye wajinga, mnamfuata huyu mnamwacha Musa wenu. Wamevumilia wakakubali kubadilika. Tumevamiana. Ulaika yutauna ajrahum marratayn, watu namna hiyo watalipwa ujira wao mara ngapi? Mara mbili. Mara ya mwanzo ile ya kumfuata Musa, na mara ya pili ya kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.